Kulinda hadhi ya uuguzi na ukunga, kuendelea kuimarisha na kulinda hadhi ya uuguzi na ukunga. Nadhani hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu wapo wauguzi wa muda mrefu, wapo wauguzi wageni wametoka vyuoni majuzi hapa, tumeajiri watu 68, ametoa taarifa mkurugenzi, wengine ni wageni. Sasa wasije wakavunja hadhi ya wauguzi na wakunga. Na nasema haya kwa sababu gani? Tafiti zinaonyesha, kusema la ukweli, mgonjwa anaona na daktari kwa muda mchache sana kuliko anavyokaa na nani, na muuguzi au mkunga. Ndio uhalisia ulivyo. Maana hata kumwona daktari kwanza anaanza kwa nani? Kwa muuguzi, ampokee, achukue pressure, achukue si uzito, achukue si nini, atafute majalada, afanye nini, amtie kwenye foleni, baadaye tena ampelekee taarifa daktari, ndio amwattend. Akishamwattend, akifanya prescription, tena ni kazi ya muuguzi kwenda kuhakikisha kwamba whatever has been prescribed na diagnosis iliyofanyika, matibabu yake ni nini, kazi tena ya muuguzi. Kwa hiyo almost 80% ya kazi ya matibabu kwa kusema la kweli inafanywa na wauguzi, na kwenye uzazi pia almost 80% inafanywa na wakunga. Kwa hiyo katika muktadha huu, kulinda hadhi ya wauguzi na wakunga nadhani ni jambo muhimu sana kukumbushana, na mimi nitumie nafasi hii kupaza sauti yangu kuwaomba muendelee kulinda hiyo hadhi. Nafanya kazi ya kiucha Mungu, kazi ya kinabii kabisa. Kama nakumbuka vizuri, nimefundishwa mambo ya mkoba wa siku 1000, si ndivyo? Nyi kazi yenu inaanza hata kama mama hajajifungua mjamzito. Zile siku 1000, miezi 9 ya ujauzito, mwaka na siku kadhaa za kunyonyesha, it is your responsibility kumsaidia mama huyu analeta kiumbe mwingine hapa duniani. Kwa maana ya wakunga, lakini pia anapokuwa katika mambo ya kliniki na matibabu na nini, wauguzi mna come in. Kwa niendelee kuwaomba kulinda hadhi yenu kama ambavyo mmesema kwenye kiapo chenu. Na kwenye kulinda hadhi yenu pamoja na mavazi yenu.